Panapozuka hali ya ugomvi na hali ya taharuki, kama ni ndani ya ndoa au kwenye mahusiano, jambo la pili la kufanya, izuie hasira yako. Put your anger under control. Izuie, unaweza kuizuia hasira. Mithali 29 mstari wa 11. Biblia inasema mpumbavu huonyesha hasira yake yote, bali mwenye hekima hujizuia. Kwa hiyo kunapozuka ile hali na unasikia kitu kinachemka huku ndani, Biblia inasema zuia. Unasikia kabisa mori wa Kinyakyusa unapanda, Biblia inasema zuia. Kwenye Biblia kuna mwanamke anaitwa Esther. Esther analetewa taarifa kwamba Haman anataka kuua Wayahudi wote, na Esther alikuwa ni Myahudi. Na Esther alikuwa ni malkia, yuko ndani ya jumba la kifalme. Manake ni kwamba ile masaka ingeanzia na kwa Esther mwenyewe. Alafu Esther anai put her anger under control. Anaenda kwa mfalme, anaongea na mume wake, anamwambia baby, please, I've prepared lunch for you. Hatujakutana for 30 days. Can you come? I've prepared dinner for you. Na mume wake anamwambia no problem, I'm going to come. Ni wakina mama wangapi ambao wanaweza kufanya hiyo shughuli? Unajua kabisa mume wako ameweka signature Wayahudi wote wauawe, and you know you are one of them. Na bado unapika chakula. Na chakula cha usiku unatoa balanced diet. Wakina mama wangapi wana stamina ya namna hiyo? Kwa Biblia inasema Esther akafanikiwa kuzuia hasira yake. Kuna mama mwingine kwenye Biblia, mwanamke Mshunami, alikuwa hana mtoto. Baadaye mtumishi wa Mungu akamwombea akapata muujiza wa mtoto. Alafu baadaye yule mtoto akafa. Wakati yule kijana amekufa, Elisha hakuwepo mjini. Kwa hiyo huyu mama, Biblia inasema akafungia maiti ya mtoto wake kwenye chumba ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa akija analala. Alafu baada ya kuifungia ile maiti, Biblia inasema huyu mama akaondoka kwenda kumtafuta mtumishi wa Mungu. Na alipokuwa akienda nyumbani kukutana na mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia inasema njiani akakutana na assistant pastor wa Elisha anaitwa Gehazi. Alipokutana na msaidizi wa mtumishi wa Mungu, Biblia inasema huyu msaidizi wa mtumishi wa Mungu akamuuliza, is everything okay? Biblia inasema huyu mama akasema it is well. Amefiwa na mtoto, ameacha mtoto nyumbani maiti, the only child, mtoto pekee ambaye amemsubiri for how many years, but she was not crying, she was not shouting, she was not showing drama. Biblia inasema anakutana na Gehazi. Gehazi anamuuliza, is everything all right? Anamwambia it is well. Ni wangapi ambao katikati ya matatizo na mambo magumu yanayotokea bado unaweza kusmile, bado unaweza kuulizwa how are you, ukasema I am fine. Na baba hajalala nyumbani jana usiku na umekuta message hiyo. Stamina unayo? Wengi hatuna. Huyu mama Biblia inasema alipokutana Gehazi, Gehazi anamuuliza is everything all right? Anamwambia it is well. Kwa nini? Kwa sababu huyu mama amejifunza kutokuambia watu ambao hawawezi kumsaidia shida yake. Angemwambia Gehazi, Gehazi angemsaidia nini? Sasa sisi wengine ukipata shida kidogo unaweka status, unaweka Facebook, wanaume wote ni mbwa kwa sababu kuna kajamaa kamekusaliti, wanaume hawafai. Unageuka motivational speaker, unaanza kuhubiri Instagram, unaanza kufundisha kuhusu mahusiano. What is wrong with you? Kwa hiyo tunamwona huyu mama aliweza kucontrol maumivu yake, aliweza kujihold. Kwa hiyo kunapotokea hali ya misunderstanding na ugomvi, learn to hold yourself.